Harusi tumeona imefanyika kwa ukubwa sana, and by the way hongera.
Yeah.
Harusi pia ambayo unajua haijawa na michango, hujachangisha watu. Harusi zimefanyika nyingi, zimekuwa kwa ukubwa, lakini ukiangalia page kubwa duniani zimeweza kuiripoti, na kipindi hiyo ulikuwa ukiingia hata Twitter ndio ilikuwa tukio ambalo lina trend zaidi kutoka Afrika, hata duniani ulikuwa wanafuatilia kwa maana ya nchi mbalimbali.
Yeah.
Though ikasemekana kwamba Jux amekopa milioni 500 ili kufanya harusi na anadaiwa na inabidi kuzirudisha hizo pesa.
Yeah.
Lakini pia ikasemekana kwamba utamaliza hela zako sasa kwenye harusi tu, sherehe zinakuwa nyingi sana and stuff like that. So hii unaweza ukaiongeleaje?
Ah, kwani sio kweli hiyo, najua ni maneno tu, sio. Unajua Mwijaku sometimes ni mtu ambaye hutaki kumchukulia serious sana.
Mm.
It's not true. Sijakopa hela kokote and I'm a businessman, I can't do that. Siwezi kukopa hela niende kwenye harusi then nairudishaje?
Yeah.
Mhm.
So it's not something, hiyo haipo kabisa.
Mm.
Na kuhusu harusi kuwa nyingi, as I said, zinaonekana nyingi, ni kweli zilikuwa nyingi, lakini ni harusi fulani. Kama moja nilifanya hapa Tanzania, nikafanya ile civil wedding. Harusi ya traditional ambayo ilikuwa imefanyika Nigeria ni kama send off, ni upande wa kike, unajua. Ujue mimi yani kule traditional mimi kazi yangu ilikuwa niende mimi na watu wangu tu, lakini wao wanafanya kila kitu kwa upande wao.
Yeah. Washafanya kila kitu. Yeah.
Lakini japo it was expensive kwa sababu tuliondoka watu wengi huku, went more than 70 people. Japo gharama zilikuwa ni kubwa ndio, lakini sio kwamba zaidi ya wiki na nini na nini.
Na mmekaa zaidi ya wiki.
Kwa hiyo naweza nikasema gharama ilikuwa sio ndogo sana, lakini kwa sababu nilijua nakuja kufanya harusi, tukatenga. Na mimi nikasema kama siku nataka kufanya harusi, I need to do a wedding kweli.
Kwa mfano budget ya harusi yako yote hii, kama unaweza ukashare itapendeza zaidi, na nitakwambia why. Because tumeona harusi hapa Tanzania, lakini pia kuna hiyo Nigeria, lakini pia kuna birthday ya mke wako ambao of course naye ulisafiri naye nje ya nchi.
Yeah.
Kuna zawadi ya gari Range Rover atakuja kuiongelea, lakini yenyewe ni sehemu ya harusi. Kuna pete ya dola 50,000 yenyewe pia ni sehemu ya harusi.
Kuna pete ile ya kwanza pia.
Ehe, hizo zote ni gharama. Kwa budget yote tu ya harusi, unahisi ni kama kiasi gani? Kwa sababu mke wako ni kama alienda Snapchat afu akavujisha siri, ni kama alikuwa anajisnap alafu akasema over 1 billion imetumika. Kwa hesabu zako wewe ni zaidi ya hiyo bilioni 1 au inachezaje hapo?
Me to be the happy moment, like the wedding, all the weddings and everything. Kwa upande wangu mimi furaha yangu ilikuwa kubwa kuliko hata pesa ambayo nilikuwa naitumia.
Oh yeah.
To be
Usilete
Sawa.
honest,
siasa Jux,
Sawa.
it is true.
usilete siasa.
Like I didn't calculate every, cause to be honest,
Sawa. Nakuelewa kwenyewe Wengo.
So,
kuna hela zingine kwanza hata hela ambazo tulikuwa tumeenda kwenye traditional wedding, hela ambazo tumezitunza ni nyingi sana. Mimi sometimes nilikuwa nachukua hela na change kwa sababu tu ya kutunza pale kwenye harusi.
Yeah.
Rafiki zangu wenye Diamond spends more than $25K kwenye kutunza, karibia milioni 70.
mhm.
Alitunza Diamond peke yake.
Mm.
Kuna watu wengine, hiyo ni nje ya hoteli, nje ya kila kitu. Kuna rafiki zangu wengine walienda na dola zingine 5,000. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa tu na furaha na nini. Haya nje ya vitu vingine, unajua harusi.
Kwa ulitenga budget kama ya shilingi ngapi? Maana unasema wewe mwanzoni hapo ulisema siku utakayokuja kuoa, yani wewe kwako yani utajivunja.
Mimi sikuweka budget. Nilisema tu bwana, kitu kinachotaka kufanyika mimi nitakilipia.
All right, so approximately like ilizidi
Yeah.
A round figure.
1B, right?
Fox, ilikuwa shida hapo kwa kamati.
Au msemaji hapa amekuwa?
I wish Ray was here because he's one alikuwa ni mmoja wa mtu wa makamati. Lakini it's a lot of money, ni hela nyingi.
Yeah. And it feels like ulikuwa umejipanga kisawasawa kwenye harusi yako. 'Cause hata ulizungumza kwamba ulitamani hata mwende mkafanye Rwanda pale ambapo mlikutana for the first time,
Yeah. Tano.
Yeah.
lakini mambo ya nguo na nini, wanawake tuna mambo mengi kuliko you guys.
Yeah, alichoka mama.
So,
I wanted that. Though nitaenda naye, sitafanya harusi lakini it can be something else.
Maybe anniversary.
Yeah, maybe.